Kazi. Maana wafanyakazi wako namna kwa namna. Niseme ikiwa bahati yangu mimi, kazi yangu ni mwalimu wa school, lakini niko chini ya uongozi wa serikali. Ni wajibu wangu mimi kujijua ya kwamba mimi ni mserikali na kufanya kila bidii niendeshe kazi yangu kwa juhudi, kwa sababu kazi yangu imehusiana na kuwaendesha wenzangu. Zamani yalikuwa hapana hayo. Akiwa mtu na wadhifa anaona mimi ndio bora kuliko wenzangu, na ile alikuwa akitengenezwa wakati wa nyuma uliopita, watu wawe hivyo. Lakini wakati tulionao lazima tuwasane sisi wenyewe. Kila mwenye wadhifa ajue kwamba yeye ni mtumishi wa serikali, na halafu afasiri nini serikali. Serikali majumuiko yetu ndio serikali. Hakuna huyu ndio mwenye serikali, hapana. Serikali majumuiko yetu sisi wenyewe sote ndio serikali. Ziliosalia wadhifa ni kazi tu. Huyu achaguliwe rais, huyu achaguliwe makamu wa rais, huyu achaguliwe principal secretary, huyu achaguliwe. Hizi ni wadhifa tu. Na mmoja katika sisi akichaguliwa katika wadhifa wake ni lazima autumikie kwa juhudi, kinyume ya kwamba kama fikra za kizamani ya kwamba haidhuru, mimi nimeingia pale kwa sababu kaka yangu au kabila langu liko pale, sina makosa mimi lolote, wache nijivune, kwa sababu lolote likitokea watu wangu wapo, na watu wangu ndio wanaoona wao viongozi wa kiserikali, nitawategemea na watanitengenezea uharibifu wangu. Haya hayatufalii kwa wakati wa leo, kwa sababu hayatupeleki mbele. Mawazo kama haya yanarudisha watu nyuma, na zilikuwa tofauti kwamba huyu